Nam, bila shaka mzima buheri wa afya mtazamaji wa EATV, karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Wadau na wamiliki wa vyombo vya habari nchini Tanzania wametoa matamko matano, mojawapo likiwa ni kuitaka serikali kufanya uchunguzi huru kuhusiana na kuendelea kwa matukio ya kujeruhiwa na kuuawa kwa waandishi wa habari. Tamko hilo limetolewa jijini Dar es Salaam leo na chama cha wamiliki wa vyombo vya habari MOAT, Baraza la Habari Tanzania MCT, Mfuko wa Vyombo vya Habari TMF, Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake TAMWA, pamoja na Jukwaa la Wahariri TEF, ikiwa ni wiki moja tu tangu kujeruhiwa kwa mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Bwana Absalom Kibanda.
Hili ni tamko la wadau wa habari waliokutana Serena Hotel leo Machi 12 mwaka 2013 kujadili hali ya kuzorota kwa mazingira ya usalama ya waandishi wa habari na wanaharakati wengine.
Wadau wa vyombo vya habari wamesikitishwa na hatua ya baadhi ya maofisa na watumishi wa vyombo vya usalama kutumiwa kutekeleza vitendo vya uhalifu ambavyo vinatishia usalama wa waandishi wa habari na wananchi kwa ujumla.
Itaka serikali iunde tume huru ya upelelezi kuchunguza undani wa masuala haya kwa kuwa kasi ya uchunguzi wa vyombo vya usalama hapa nchini hairidhishi, na pia baadhi ya watendaji ndani ya vyombo hivyo wanahusishwa na kadhia hizi.
Mkutano wa wadau wa vyombo vya habari wamekubaliana kwa kauli moja kuunda kamati ya watu 16 kukutana na wakuu wa vyombo vya usalama nchini ili kuzungumzia kwa undani suala hili la kuteswa kwa mwenzetu Kibanda na usalama wa makundi mengine yanayolengwa na vitendo hivyo vya kushambuliwa, kuumizwa na hata kuuawa. Asanteni sana.
Tuendelee na Kurasa. Utafiti uliofanywa na Tume ya Nguvu za Atomiki nchini Tanzania TAEC kwa kushirikiana na Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA umeonyesha Watanzania wapo salama dhidi ya mionzi ya minara ya simu pamoja na ya redio. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam katika warsha ya kuwaelimisha wahariri wa vyombo vya habari juu ya aina ya mionzi na viwango vya mionzi katika maeneo mbalimbali nchini kupitia utafiti uliofanywa katika mikoa mitano ya Tanzania bara na mikoa mitatu ya Zanzibar.
TCRA na TAEC wana kamati ambayo imefanya wenye utafiti wa wasomi wazuri tu, na kuna watu kama nilivyosema TCRA, TAEC, universities, University of Dar es Salaam, University of Dodoma, na vile vile lazima tu include watu kama Zanzibar Broadcasting Commission, National Environmental Management Council, with Jeshi, Ministry of Defense and National Service. Kwa hiyo hawa wote hao wamefanya kazi pamoja. Kwa hiyo hizi results ambazo tutazipata leo sio kwamba zimefanyiwa kazi.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP pamoja na serikali ya Tanzania kupitia Tume ya Uchaguzi nchini Tanzania NEC leo imesaini mkataba wa maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2015. Lengo kubwa la kusainiwa kwa mkataba huo ni kuwezesha maandalizi yatakayoepusha usumbufu ambao umekuwa ukijitokeza katika nyakati za uchaguzi na kuharibu mpangilio wa zoezi zima la uchaguzi.
Kadri mnavyopata changamoto ndivyo mnavyojiandaa. Kwa hiyo kwa msingi wa changamoto ambazo tumezipata, mfano mimi uchaguzi nilioendesha wa kwanza ni ule wa Arumeru Mashariki kipindi changu. Kwa hiyo na wadau mbalimbali, vyama mbalimbali wamekuwa wakitoa maoni yao ya nini. Nadhani hayo yote ambayo tutayazingatia ili tuweze kufanya uchaguzi unaokuja uwe wa mafanikio.
Tukufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna nini? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema. Kurasa imedhaminiwa na